Kilichomfanya Yesu baba yake na mama yake wakimbilie Misri ni kuwindwa kwa kipawa au huduma. Kilichomfanya Musa mpaka anaenda kwa Farao ni njia za Mungu za wokovu kutokana na mawindo ya kile kipawa chake, ile huduma iliyokuwa ndani yake. Sema amina kwa jina la Yesu. Mitume mpaka wanawekwa gerezani, mpaka wanafungwa, wanapigwa viboko, wanatendewa hili na lile, mambo mengi. Kilichokuwa kinatafutwa ni kile kilichokuwa ndani yao, kipawa, ama kisizae matunda, kiharibiwe, ama kitekwe. Sasa kama usipoomba utakuwa na jina la kuwa hai, ila unakufa, kwa sababu huzai chochote, hakutokea matunda yoyote, hakuna namna yoyote ya utendaji inayodhihirika. Zaeni matunda na hayo matunda yapate kukaa. Sema amina. Haitoshi kujiita mimi mchungaji, kujiita mimi mtume, kujiita mimi mwinjilisti, kujiita mimi mwimbaji, wakati hatuoni matokeo, hatuoni matokeo. Liko jambo mtumishi wa Mungu akasema sentensi moja imekuwa na maana sana kwangu. Hebu sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu hai. Unaweza ukawa hodari wa kusema, lakini sio hodari wa kutenda. Nilikuwaga mwimbaji. Kaangalia sana watu wanasema, nilikuwaga. Niliwahi kufanya muujiza fulani. Unashuhudia mambo ya zamani, yale yalitokea saa ulipokuwa ukiomba. Ulipoacha kuomba yamepotea. Ulipoacha kumtafuta Mungu hayaonekani tena. Husikii mzigo ndani yako, husikii wito kuendelea kusonga mbele. Unaona kukata tamaa, unaona ile kiu haiko. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Ukisoma katika ule mstari wa Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 11 anasema hivi, ninyi nanyi mkisaidiana nasi kwa ajili yetu katika kuomba, ili kwa sababu ya ile karama tupewayo sisi kwa msaada wa watu wengi, watu wengi watoe shukrani kwa ajili yetu. Unaona, anazungumzia kwa habari ya kuomba kwa sababu ya ile karama walionayo kwa ajili ya kusaidia watu wengi, kwa ajili ya kuwapa faida watu wengi. Kwa hiyo anasema tusaidiane kuomba. Unapoona ninaitisha maombi, unapoona mwenyekiti wa kwaya sijui nani anaitisha maombi, ni ameachilia neema ya maombi ya masaidiano. Hebu sema amen. Lakini haitoshi mimi nikiitisha hapa maombi ndio ukomo wa kuomba. Natakiwa kuwa na maombi ya kwangu mengine ya ziada. Ndio maana kuna wakati naweza baada ya maombi ya saa 2 hapa, maombi sio ya saa ngapi, bado nasikia kiu ya kuendelea kuwa na maombi ya kwangu binafsi. Niwe naenda nyumbani, siriziki kwa sababu tumeomba kanisani. Nasikia kuomba huko huko njiani naanza kuomba. Niwe nyumbani, niwe mahali popote. Kuna wakati mwingine naweza nikaondoka shuleni, nikajitenga, nikaenda uwanjani, nikaenda mahali popote, mahali ambapo najua panafaa, nikaanza kuomba. Kwa nini? Haitoshi tu saa tulipoomba kama kundi, bado nahitaji kuwa na maombi binafsi ili niendelee kutega usikivu kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa hayo maombi unaweza ukafunga kutegemea na mzigo ulionao. Amen. Unaweza ukaomba ya kawaida. Na kama kuna Mkristo yuko hapa anasema nimeokoka, lakini hana mpango wa kuwa na maombi ya kufunga na kuomba, usiseme uongo juu ya kuwa ni mtumishi wa Mungu. Kuna watu tangu wameokoka hawajawahi kufunga maombi, alafu wako hapa na wanategemea kwenda mbinguni. Naomba nisikutie moyo, mbinguni hutafika, maana nguvu ulizonazo ni chache sana. Sema amina kwa jina la Yesu. Maana Yesu anasema mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na nini? Na kuomba. Kwa kuna mikakati. Nakumbuka enzi za vita inakaribia kuanza, yaani kivita ilipokuwa imeanzaanza, nikakutana na tatizo la vidonda vya tumbo.
Nikakuta tumbo mara kwa mara, tumbo mara kwa mara. Kumbe ile tumbo limesababishwa ulimwengu wa roho. Shetani ameshaona vita iliyoko mbele na akaona mojawapo ya njia za kumdhoofisha huyu mtu ni kusababisha vidonda vya tumbo, ili kila wakati vita inavyoendelea aona hawezi kufunga kwa sababu ya vidonda vya tumbo. Nilihangaika nayo karibu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, nikapima, natumia dawa, bado sioni msaada. Nikaendelea, baadaye nikajiwekea muda maximum ya kwamba nikipewa dawa, nikitumia dawa hii nikakuta sijapona, naacha kutumia, pote ya pote, kufa na nife, na sitaacha kuomba. Hebu sema amen. Wananipa masharti mengi mengi, mara usitumie nyanya, mara sijui dagaa, mara sijui maharage, mara sijui nini na nini. Ukisikia mtumishi yeyote ameshapandiwa hicho kitu, ujue ni ajenda ulimwengu wa roho ya kumdhoofisha ili awe mwepesi saa vita inapotokea. Rafiki yangu ni shahidi. Vile vidonda vilienda wapi ndugu yangu? Mbona sasa hivi unaendelea kula dagaa, unaendelea kula maharage? Nini? Yawezekana shetani alikuwa anaona mbele, anaona kuna uzima na ushindi inamsogelea. Hebu sema amen. Iko madhabahu Bwana anamsogelezea, na alijua kabisa kwamba hawezi kufanya kazi bila kuomba. Kwa shetani akatanguliza kurusha vidonda vya tumbo ili aogope, awe mwepesi kukabiliana na ile huduma ambayo iko mbele. Shetani anatanguliza. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Ili kiwe kisingizio cha kukufanya dhaifu usiombe. Hakuna isiyowezekana kwa Mungu aliye hai. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna isiyowezekana. Mtumishi wa Mungu pale kwa muda mrefu alishuhudia, alikuwa hali wali kwa muda mrefu. Je, ile hali ya kula wali mbona sasa hivi ipo? Imepotea wapi? Ilikuwa ni kigingi cha shetani, ilikuwa ni sababu ya shetani, kikwazo cha shetani, ili mambo fulani fulani yapungue. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo ni muhimu sana ukijijua umeitwa, una huduma, una karama, una kipawa, lazima ufahamu kwamba kuomba ni sehemu ya maisha yako. Usisubiri maombi ya kupangiwa na kikundi, kupangiwa na mchungaji, kupangiwa na yeyote. Uwe na ratiba binafsi na kuomba kwa kushirikiana kama kanisa, kama kwaya, kama vijana, kama watoto, kama kina mama. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Hapo ndipo kipawa chako kitaendelea kukua, kitaendelea kuzaa matunda hata kufikia hatima ya kwake. La sivyo, haijalishi ulianza kwa nguvu kiasi gani. Sikiliza, moto unaweza ukauwasha kabisa ukaanza kwa nguvu, lakini ukikosa kuni za kuchochea, ukikosa mchochezi, unazima. Gari linaweza likaondoka na spidi, lakini kama bado hupangi gia kusonga mbele, hupangi gia, hupangi gia, linaweza likafika mahali likashindwa kupanda milima. Sema amen. Wengi tumetumia pikipiki, si ndio? Unafikiri ziko gia hazipandi milima? Kwa hiyo kuna mazingira, kuna maeneo kiutumishi hapawezekani mpaka upange gia nyingine, na mojawapo ya gia hizo ni pamoja na kuomba. Unaamua kuomba kwa kufunga na kuomba, unaamua kuomba kwa masaa fulani, kwa muda fulani. Umekuwa ukiomba labda maombi mepesi dakika 10, 15 kwa jinsi ya kawaida. Inatokea mahali Roho Mtakatifu anasema omba lisaa zima, omba masaa kadhaa. Kwa nini? Kutokana na kule mbele kuna kamlima, unatakiwa utembee kwa gia kubwa. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Kuomba. Kama una huduma na karama na huna mpango wa kuomba, ndugu yangu, usijisifu bure. Hiyo karama itakuwa butu, na shetani ni rahisi kukamata na kuifinyanga na kuizika. Na kuomba nikosema kuomba ni kuomba kwa maarifa kuliko sheheni. Hatua ya pili ni kujifunza neno la Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Hakuna karama au huduma yoyote inayotenda kazi kwa mawazo yako peke yako. Hakuna huduma ambayo inatenda kazi kwa mawazo tu. Sikiliza, kila tunachokifanya maandiko yanasema hivi, tufanye kwa utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu maana yake mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu maana yake ufanye sawasawa na neno la Mungu, sawasawa na uongozi wa neno. Wale wanaotumika bila neno ndio hao ambao wamechemka. Wanaanza kusema kanyaga mafuta, wakati kiuhalisia hatuoni msingi wote katika Biblia wa kukanyaga mafuta. Limetokea wapi la kukanyaga mafuta? La kula watu keki limetokea wapi? Kinachoongoza ni akili zao wenyewe, na inatokana na uvivu wa kuomba.
Badala yake wanatumia njia rahisi za uongo. Shetani anajua wanataka vitu vyema, lakini hawataki gharama, hawataki kukaa katika utakatifu sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Anawapitishia vitu ambavyo ni vya kuangamiza, anawapa njia rahisi ambazo mwisho wake ni kuangamia. Kujifunza. Wewe kama una huduma, una kalama, usidharau kipawa chochote ulicho nacho, kinahitaji kulishwa neno la Mungu. Okay, niwaambie, ni mtoto yupi ambaye anakuwa bila kula? Anayekula tu hali. Mimi mwenyewe hapo nimepaa kwa jinsi ya kimwili, nina nguvu, nimekula. Sasa hebu geuza iwe rohoni. Kadiri unavyokuwa unaona njaa sana na unalegea ukiwa hujala kimwili, ndivyo ambavyo kama hujala kiroho unalegea vile vile, unakuwa dhaifu vile vile, unakosa nguvu vile vile. Ukila ukawa na nguvu ukashiba vizuri, jinsi unavyokuwa na nguvu kimwili ukila ukashiba, ndivyo vile vile unakuwa na nguvu rohoni, ndivyo unavyokuwa na nguvu rohoni. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ukitaka kuwa giant la kiroho, mwenye misuli kiroho, omba, kula, kula. Unataka kupiga gym mzuri, kula. Na ndio maana Mungu anatuonya, si kila kitu ni chakula. Watu wengine afya ni mbaya kimwili ni kwa sababu ya kukosa vyakula vizuri, si ndio? Hali kadhalika kiroho, kama huli vyakula vilivyothibitishwa na Roho wa Mungu, vilivyothibitishwa na TBS ya mbinguni, utakuwa dhaifu, utakuwa mnyonge, unakosa nguvu za kiroho, unakuwa dhaifu, unakosa baadhi ya virutubisho kiroho. Lakini yaliyokula yanakuwa giant, yana misuli. Likisukuma tu kidogo, wewe unapeperuka kule, kashetani kanapeperuka kule. Nini? Limeshiba kiroho.